Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Khadija Kopa pamoja na mtoto wake Zuchu. Khadija Kopa pamoja na mtoto wake Zuchu. Watu wamekuja na kuanza kusema eti oh, Zuchu amevaa kigodoro, Zuchu sijui ni nini, Zuchu shepu kalitoa wapi? Lakini Khadija Kopa mama yake Zuchu, by the way, mwenyewe alishasema kabisa kwamba Zuchu, mwanangu, tafadhali usije ukajichanganya hata siku moja, ukaenda Mloganzila au ukaenda sijui wapi au ukaenda sijui India Uturuki na wapi kufanya masajali. Anasema hivyo livyo ndo napendeza zaidi, hakuna haja ya kuenda huko ambako nataka ambako wengine wanaenda kuongeza mashape, kuongeza sijui manini nini mahipsi. Kwa hivyo manake mama yake tu Zuchu Khadija Kopa anamsiigi sana Zuchu abaki hivyo hivyo kama alivyo, na hiyo comment yake aliiweka kwenye akaunti ya Zuchu ya Instagram baada ya watu kuwa wamemcheka sana Zuchu, kumsema sana Zuchu kwamba hana shepu, hana kalio, hana nini, kila kitu kiko flat. Mama yake ndo akasema, mwanangu, jikubali hivyo ambavyo ulivyo, Mungu alivyokuumba ndivyo ambavyo ulivyo. Sasa hapa Zuchu bwana, na leo tena ameposti picha zake safi katika muonekano mzuri. Watu wamekuja tena kuanza kumshambulia eti Zuchu shepu, Zuchu sijui nini, Zuchu sijui nini. Sasa mama wa mtoto amekuja hapa na kusema, Zuchu pambe sana shoga yangu na umependeza sana. Kuna haja kusema oh, mara sijui nini mtoto amevaa kigodoro, Zuchu sijui amfanya nini. Mama anakwambiaje? Zuchu umependeza sana. Umependeza, umependeza, umependeza sana. Na hapa baada ya kuwa mama ameandika hivyo, huyu akaja akasema wacha we. Huyu akaja akasema pambe na nusu, maana sio kwa pambe tu. Mashallah, na karangi kake kazuri, mashallah, hongera sana mama. Huyu akaja akasema kwamba mama, mimi naungana na wewe, achana na wanaosema kavaa kigodoro. Zuchu akaja akacheka kweli kweli, alafu akasema kwamba mama, I can't you. Zuchu amecheka. Kwa nini Zuchu kacheka? Baada ya mama yake kumwambia kwamba pambe sana shogangu. Zuchu akaja akacheka kweli kweli, alafu akasema mama, I can't you. Sikuwezi wewe. Pia akaja akasema pia kwamba hii ndo kusema. Pia akaja akasema mama, I can't you, akacheka. Pia akaja akasema kwamba mama, mimi nipo bega kwa bega na my lovely Zuchu kwa Ustazi Amigo, mpaka wanafiki watuue, I swear. Huyu akaja akasema kwamba ndo kashasema sasa I can't you. Pia akaja akasema kwamba asalamu alaikum Zuchu, au usisahau kuniita kwenye masuara ya mabomba, au kama kutakuwa na kumeharibika, mimi ni RSM Plumbing. Nilikupa business card yangu. Huyu akaja akasema kwamba sio kidogo aisee. Huyu akaja akasema kwamba Zura Osman Sudi mzuri na ni mrembo kweli kweli. Mwingine pia akaja akasema hata mimi nimeliona hilo aisee. Anasema kwamba alafu pia nimeona kuna Nigeria mmoja amevaa hilo gauni hivyo hivyo, hips pia zikatoka. Japo yeye waga hana hips. Huyu akaja akasema Zura wewe, kwa sababu kwamba Zuchu wewe ni mzuri sana, tamba, haujamkosea Mungu na bado uko moto. Akaja sasa pia kwamba mbona maziwa hayajagusa hilo gauni. Huyu akaja akasema kwamba mashera tu kuolewa. Huyu akaja akasema kwamba kazuri kenyewe. Huyu akaja akasema Mloganzila moja. Huyu akaja akasema my sister on fire. Huyu akaja akasema kwamba ulikula nauli yangu halafu ukaniimbia ka wimbo eti kutuma na katuma na ya kutolea lakini siendi. Sawa, sisi ni people Zuchu tutasomana. Huyu akaja akasema pia kwamba my Zuchu chu chu chu. Akaja akasema Zuchu nimekuita mara tatu. Akaweka emoji ya kucheka. Huyu akaja akasema wewe uogopi? Kwa sababu kwamba Zuchu chu chu chu. Huyu akaja akasema kwamba sasa saa 7 ya usiku ndo unaniita nije kwako. Kwa sababu kwamba kwa nataka kutukaririsha tena hit kwamba unataka kutukaririsha tena hit ingine, hata ibuku hatujamaliza kuikariri. Anasema kwamba vizuri kwa tos. Okay.
Mwingine pia akaja akasema kwamba chep umetoa wapi? Chep, lakini akasema kwamba shape umetoa wapi Zuchu? Yakaja akasema pia kwamba labere Zuchu. Kwa sababu kwamba wao Zuchu kanenepa rishepo kama Misa. Kwa sababu kwamba awe na mimi nikikuwa nataka nipate mke kama wewe. Kwa sababu kwamba so fucking gorgeous. Kwa sababu kwamba Zuchu mishape. Yakaja akasema eti she has shape. Yakaja akasema ulipendeza sana mashallah Zuchu. Yakaja akasema kwamba umshike huyo fundi kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote, kwa akili yako yote, na for the very first time umependeza leo. Yakaja akasema kwamba wigi ni azime Zuchu, mashallah Bi Zuhura umependeza sana leo. Kwa sababu kwamba kuedit mashepu tu kuvaa nayo. Huyu akaja akasema pia kwamba kaka hupoi. Huyu akaja akasema huyu dada ameongezeka ghafla sana. Huyu akaja akasema niye Zuchu kapendeza sana na kapata kishepu fulani vya amazing, akacheka. Huyu akaja akasema kigodoro hicho. Huyu akaja akasema kwamba extremely beautiful. Huyu akaja akasema Zuchu Othman, hizo hips umetoa wapi mama? Huyu akaja akasema pia kwamba that is my first time to see Zuchu looking good. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba nani ana namba yake Zuchu, hapa kuna liteni limezagazagaa. Huyu akaja akasema pia kwamba kumbe kazuri bwana. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu hana hips za hivyo bwana, msinichanganye. Huyu akaja akasema kwamba there is no way with this big body.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had.